Wananchi hawataki kiwanda cha Nzoia kiuzwe. Kwa heshima zote mheshimiwa, utusikie sisi vilio vya wanyonge. Leasing, privatization, selling, watu wanasema tawe.
Mimi nilienda nikawaambia wale wakora walikuwa Mumias. Mnajua vile niliwaambia, si ndio? Niliwaambia maneno pale, na hiyo maneno ndio mimi nimekuja hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo. Si lazima tuambiane ukweli. Mimi nimekuja hapa nikiwa waziri, si ndio? Kwa sababu ya ufisadi na ukora. Imagine mimi nikiwa waziri, mnakumbuka watu walikuwa hapa ati wanajaribu kuniambia chukua hii magunia sijui ngapi ya sukari. Mimi nikauliza hawa, hii magunia imelipwa na nani? Nikamwambia hii magunia rudishia mimi sijakuja hapa kutafuta magunia ya sukari. Tunaelewana? Mnakumbuka hamkumbuki? Si nilirudisha wale watu wakora walikuwa hapa. Nasikia sasa ndio wamekita mzizi hapa. Nauliza wewe, wacha tujiulize. Mkulima ameleta miwa yake, si ndio? Miwa yake imewekwa kwa mashine. Hawa wafanyikazi wamefanya kazi, mashine imeuzwa. Mwisho mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, hapana. Hapana. Ati alafu mnaniambia tuendelee? Ati tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee style hiyo? Ati mnaniambia tawe? Hapana. Ati tawe ndio tuendelee na ujinga? Hiyo haiwezekani my friend. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii. Hakuna mtu tena ataiba kwa hii kampuni. Hakuna mtu ataendesha ufisadi hapa. Hakuna mkulima atalete miwa yake hapa asilipwe pesa yake. Na hawa wafanyikazi wakifanya kazi mwisho wa mwezi walipwe mishahara yao. That's what we must do. Na mimi niliwauliza mnipatie hii kazi nifanye, si ndio? Si niliwauliza, si mmenipatia? Si jameni mnipatieko nafasi nifanye hii kazi? Ama namna gani? Mtanipatia nafasi ninyoroshe hii kazi? Na nitanyorosha. Na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know, najua hii nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwanza kama wewe haujanipigia kura, haukukua hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sasa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sio kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Sijui kama tunaelewana. Let us respect one another. Tunaelewana jameni? So mimi hii kazi yenu mimi nitafanya na bidii na kujitolea na nitatatua hii mambo yenu.